Ya neno. Asante Yesu kuishia na kutawala.
Asante.
Nazidi kuliinua jina lako nikisema ni asante.
Asante.
Nimesimama mahali hapa kutoa maandiko.
Yes.
Wacha Roho wa Bwana ukanitumie jinsi upendavyo.
Ndio.
Roho za confusion yote ninakemea. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina. Amen.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Twende katika kitabu cha Mathayo 6:22. Nisome. Mama Teresia, nisomee kama umepata. Mathayo 6 mstari wa 22.
Mathayo 6:22 inasema ya kwamba taa ya mwili ni jicho.
Taa ya mwili ni jicho.
Basi jicho lako likiwa safi,
Basi jicho lako likiwa safi,
mwili wako wote utakuwa na nuru.
mwili wako wote utakuwa na nuru. Tunaona taa ya mwili ni jicho, na ni kweli kabisa, maana taa ya mwili wetu tukiwa na taa, yaani hii jicho ndio inamulika mwili wetu, na hiyo taa ya mwili ambayo ni jicho tunapokuwa nayo tunaona popote. Lakini sasa tunaingia katika roho ambayo inasema taa ya mwili ni jicho, ambaye taa ya mwili ambayo inamulika ni Roho Mtakatifu. Wewe ukiwa na Yesu ndani yako inamulika popote, hautakuwa na giza tena, maana ni taa ya mwili wako wewe mwenyewe. Sasa hii taa unapokuwa nayo Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu anapokuongoza wewe ni taa. Wacha hii roho ing'ae kati ndani yako. Wacha hii taa iwe ni taa ambaye popote uliko inaonekana. Hii taa ing'ae hata ukiwa pengine uko kazini. Ninashukuru dadangu Teresia, taa yake inang'aa hata kazini, maana unaonyesha ile taa yako, ile taa uliyo nayo, ile taa ing'ae popote. Hata ukiwa kazini, ile taa ing'ae mahali pale. Unaposafiri ukiwa bara, taa yako ing'ae mahali pale. Hata ukiwa katika nyumba yako, ile taa isiwe chini ya fungu ambapo haionekani. Hiyo taa ambayo ni Roho Mtakatifu Yesu aliye ndani yako ionekane mahali pale. Tupigie Yesu makofi, maana hauna giza tena, maana wewe ni taa unang'ara sasa. Sasa hiyo taa ing'are, watu waone kung'ara kwako. Usiwe wewe sasa ulipokea taa ya mwili ambaye ni jicho, ambaye ni Yesu Kristo, lakini Yesu haonekani tena ndani yako. Watu wanapokuona hawaoni Yesu ndani yako, wewe ni giza tupu, lakini unakaa na jicho ambaye inang'ara ndani yako, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atakalo unapokuwa naye sasa unang'ara, watu wanakuona umebadilika. Popote unapokuwa wewe unang'ara, maana umekuwa wewe ni mwanga, unaangaza popote ulipo. Ninashukuru sana dada Teresia, maana kazini tunakuona unang'aa mahali pale. Maana unapokuwa katika mtandao unahubiri mahali pale unang'aa, unaonyesha taa yako, yaani taa yako umeweka mahali ambapo inaonekana. Kila mmoja anapoona anasema kweli, huyu ana taa ambayo inang'aa ndani yake. Nituwe niko popote uliko, taa yako ing'ae. Popote uliko, usiweke hiyo taa yako kunguni tena ambapo inazimwa na kitanda, haiwezi kuonekana. Weka taa yako ionekane, wacha hiyo taa ing'ae. Ukiwa huko hata katika boma ulipokuwa umeoleka, watu wakiwa hawajatambua Yesu, lakini ukiwa umeingia mahali pale, watu wajue huyu hakika ameokoka, huyu anatembea katika njia ingine tofauti. Wewe kukua mahali pale, kama pengine kulikuwa kunatembea wachawi usiku wakinyongwa nyonga, wajue taa sasa imefika ya kung'aa. Sasa wale wachawi wote hawatembei tena, wanasema fulani yuko mahali hapa, saa hii mchawi haonekani, maana taa yako inang'aa mahali pale, taa haukuweka chini. Kwa hivyo sisi tuliokoka tuko na taa ndani yetu, hii taa na ing'ae popote.
Amina.
Hii taa yetu ing'ae popote. Tusiwe tuna taa lakini ni taa ambayo imezimika. Tusiwe na jicho lakini jicho letu haioni hata mahali ninaenda kukanyaga. Hata kama ninaenda kuingia kwa shimo, nina jicho lakini naingia kwa shimo tu. Tusiwe hivyo. Yaani uko na Roho Mtakatifu. Sasa hii Roho Mtakatifu naye ikuongoze popote unaenda. Kama siko mahali pasawa, ikwambie hapa si pasawa, usiende katika hiyo njia. Pigia Yesu makofi, maana ni Roho Mtakatifu ambaye ni taa ndani yako. Kwa hivyo tunapokuwa na taa, tujue kuenenda katika njia ambayo inampendeza Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Si yangu ni hayo na mbarikiwe.